Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa kimya kingi kilikuwa kina mshindo wake.
Sauti kidogo kidogo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa kimya kingi kwa kina mshindo wake. Kwa nilichoambia tu kwamba Watanzania kwa ujumla, namshukuru mama hapa Mama Mwakagenda kwa kuandaa hii fursa kwamba wote tujumuike katika kwenye kuchangia kaya maskini. Kwa hiyo ninachosema kwamba Watanzania mkae mkijua tayari kwamba tuko tayari sasa hivi kifight na tuko kambi muda mrefu. Kwa hiyo fight ishakaa vizuri. Kwa hiyo tarehe 27 tukutane ndani ya Mwanza Geita, ndani ya Mwanza Geita, na ndugu zangu wa Geita kaeni tayari kwa sababu nilikuwa maombi yenu mengi sana kwamba mnajitaka Ibrahim Class aje acheze huko, na sasa hivi tunakuja kama mnavyoona tuna timu nzima, kuna kaka Mandonga na Blaza Maugo hapa wote ambao tunakuja. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote Watanzania kwa ujumla na vile pia mapromota wengine pia tunapenda kwamba kuwa kuiga kwa mama yetu hapa kwamba kwa sema unaweza kaandaa fight alafu unajiangalia wewe tu. Kwa hiyo tunasema kwamba mama kaandaa fight na fight zake zote akiandaa huwa zinakuwa za kuchangia kwa kina dada hivi, na kwa sasa hivi tena tumeibua kipengele kuchangia bima. Kwa hiyo na mimi pia binafsi Ibrahim Class pia mimi pia nitachangia, ila nitamwambia mama yangu hapa na siku nitamwambia kwamba nachangia kiasi gani katika kuchangia ukaya maskini. Yote kwa yote tukutane tarehe 27 ndani ya Mwanza Geita, tarehe 28 ndani ya Mwanza Geita, tuoneshane kazi.
Naam, kwa kifupi ni kwamba kama nilivyosema awali, kuna kipindi kidogo hujaonekana ulingoni. Je, maandalizi yako kuenda kwenye pambano hili yakoje? Na je, uimara wako uko vile vile, umeongezeka au umepungua kidogo, inabidi ukaze buti zaidi kwa ajili ya kupambana siku ya tarehe 28?
Yaani sasa hivi nakwambia kwamba hata kama kisu kilikuwa kina kutu, sasa hivi kina makali mengi, kwa nini nimekinoa muda mrefu hakijachinja nyama. Kwa hiyo nasema kwamba yani sijui niseme nini. Mimi mpinzani anaokuja kwa sasa hivi kwamba ajiandae vizuri na hakika tena raundi tatu anaweza asifike, kwa sababu nina hasira sana, mikono yangu inawasha sasa hivi, na kozi zinawasha, sijapiga mtu muda mrefu, na vile vile naweza kurudisha nyuma kidogo, na hisi itakuwa zaidi ya ile ya Mexico ambayo ilipigana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nasema kwamba sasa hivi tuko na master wangu, team Master Kinyogoli, tumejiandaa vizuri kufanya kazi. Kwa hiyo muda wote Ibrahim Class ni mtu ambaye wa kutoa burudani, ni mtu ambaye kufanya kazi. Huwa sina kazi mbovu, nimejifua kwa muda mrefu. Kwa hiyo yote kwa yote nisije nikaongea sana nikamaliza utamu. Kwa hiyo tukutane tarehe 28 ndani ya Mwanza Geita. Kwa ndugu zangu wa Geita, bwana nakuja huko. Samaki niwakute wengi sana kwa sababu nitakuwa na hasira nikitoka ulingoni, nitakuwa na njaa. Kwa hiyo yote yote pia napenda kushukuru pia waandishi wa habari wote mliofika, na pia kutokana na Azam TV kwa kuwa nyinyi ndio mmekuwa kipaumbele kwa kutusupport na kutuonesha kwa upana zaidi, yani kwa kututambulisha. Asanteni sana. Na vile pia narudia la mwisho, samani pia kwamba fight yetu kama mnavyoona mama anatuchangia, na vile pia tunaomba pia wadau, wadhamini mje kwa wingi jamani, tusapotiane kuwasaidia hawa watu isikaya maskini, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya hivi kawa. Kwa hiyo ukipata kidogo jaribu pia kukumbuka na ambao hali ya chini, kwa sababu tusijisahau jamani. Kwa hiyo tunaomba kabisa katika fight hii mje wengi sana, tuchangie jamani kwa pamoja, na kila kitu kitakuwa, Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mbunge, mimi nilikuwa na swali kidogo. Umezungumzia kaya maskini.
Kwa jina lako na utuelezee utaratibu uliofuatwa na hali halisi iko vipi. Karibu sana.
Asante, asante. Kwa majina naitwa ndugu John Chagu. Mimi ni mdau wa ngumi wa miaka mingi, wengi wananifahamu, na nilianza kama referee na judge, baadaye nimeendelea katika kupita kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi, na sasa hivi mimi ni mkufunzi pamoja na naendelea na kuwa afisa wa ulingo. Lakini pia tukirudi katika kilichotuleta hapa siku ya leo, Mheshimiwa Dada Sophia Mwakagenda ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana kwa ajili ya kusaidia jamii, na mara nyingi japo yeye ni promoter katika kampuni yake ya Lady in Red, lakini amekuwa akileta mapambano yake kwa madhumuni maalum katika kunufaisha jamii ambayo una uhitaji wa kitu fulani. Mara ya mwisho tulikuwa hapa tulifanya press kama hii, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangia taulo za watoto wa kike ambao wengi mnafahamu madhara, wengi wanatumia vitu mbadala ambavyo badala yake vilikuwa vinaleta madhara kwa ajili ya afya ya watoto wa kike. Tulifanya hiyo na pambano likafanyika Dodoma na ilichukua katika mikoa mingi sana, na hilo pambano lilifanikiwa. Tulipata taulo nyingi za kike Tukasambaza katika mikoa ya Songwe, Ruvuma, Mbeya kwenyewe na mikoa yote ya jirani. Kwa safari hii amekuja na strategy nyingine ya kuchangia kaya maskini kwa ajili ya kupata afya ya wasiojiweza. Na safari hii tumeamua kwenda mikoa ya kaskazini. Tulikuwa mikoa ya kusini, sasa tunakwenda kaskazini. Huyu mama ni mama wa kitaifa. Hachagui tu sehemu moja, japo yeye anatoka Mbeya huko alianzia nyumbani, lakini sasa hivi anapanda pia kwenda katika mikoa ya kaskazini kwenda kuwasaidia wale ambao watakuwa katika hali ya uhitaji. Na kupitia TASAF, kwa sababu TASAF wao ndio wanajua kaya zile ambazo hakika zinahitaji mahitaji, kama mnavyojua TASAF kazi yake. Na sisi sasa kama wataalamu, kwa sababu kila mchezo una wataalamu wake, sisi kama wataalamu tunamuunga mkono ili afate zile sheria ambazo anatakiwa huu mchezo upitie, na tunamuongoza ili aweze kufikia yale malengo ambayo yametarajiwa. Hilo ndio jukumu letu.
Sasa na kwa upande wa maandalizi ya ndondi hizi unaliongeleaje?
Ndondi hizi hazina tofauti na ndondi nyingine, isipokuwa hizi ni maalum kwa ajili ya kutunisha mfuko wa kuwasaidia wahitaji. Na mabondia wanapokuwa wanakuja kucheza, sio exhibition, wanacheza kikweli kweli kuleta burudani, lakini pia kwa ajili ya kutunisha mfuko. Kwa hiyo hata wale ambao wanashiriki katika huu mchezo, na wao kuna sehemu ambao wanajitoa kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho mheshimiwa amekuwa nacho katika mipango yake. Kwa hiyo niwashukuru hata maboksa kakaangu Kaseba na wengine wote ambao watakuwa kakaangu Maugo na ndugu yangu Mandonga mtani wangu, kwa kukubali kumuunga mkono mheshimiwa ili kufanikisha lile ambalo lilikuwa ni lengo hasa la kwenda kuchangia au kutunisha mfuko.